Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi almushahid, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni min adhkari alqur'aniya, aya zilizokuja kwenye Qur'ani, lakini aya hizo hizo zinakuwa ni dua. Leo ndugu yangu katika iman, tutazungumzia aya moja iliyokuja kwenye kitabu cha Allah, lakini aya hiyo hiyo ni dua ambayo ni Surati al-Baqara aya 127. Allah anasema alipokuwa anajenga Kaaba ambayo ni Ibrahim na mwanawe Ismail, wote ni manabii hawa, lakini angalia, baba mtume na mtoto naye ni mtume, alafu wanafanya jambo la Allah ambao ni kujenga Kaaba. Walipokuwa wanafanya ibada ile kubwa kujenga Al-Kaaba, wanafanya kazi ile kujenga Kaaba, lakini huku wanasemaje? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah, twaomba kupitia ibada hii tunayoifanya, ibada kubwa, lakini Rabbana taqabbal minna, Allah twaomba utukubalie hii ibada sisi tunayoifanya. Ibada ya kujenga Kaaba sio ibada ndogo. Ikiwa mtu ajenga msikiti tu na mtu anaambiwa mambana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, au kama qala sallam, mtu akijenga msikiti basi Allah humjengea nyumba peponi. Hawa wanajenga Kaaba. Sasa wanafanya ibada hii, baba mtume, mtoto mtume, lakini wanazungumza Rabbana, e Mola wetu, taqabbal minna, takabali haya matendo tunayofanya, innaka antas samiun alim, hakika wewe ni mwingi wa kusikia na una ilmu nyingi. Watubu alaina, na Allah tusamee makosa yetu, sisi ni waja twakosea, hata kama twafanya ni sisi ni mitume lakini twakosea. Watubu alaina, na Allah tusamee makosa yetu, innaka anta tawwabur rahim, kwani wewe ni mwingi mno unayekubali tauba na rahma za waja wako. Ndugu yangu katika imani, unaona hawa wanafanya jambo zuri, lakini wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie ibada yao ile. Kwa hiyo kumbe tupata dalili, hata kama wafanya jambo la Mungu, jambo la kheri, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukubalie yale matendo yako. Na kama tunavyoona kwamba tujihadhari mno, tujihadhari mno, kwa sababu ukishafanya matendo basi hayaangaliwi matendo tu. Ili matendo yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yana ncha mbili. Kwanza al-ikhlas, al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, tufanye matendo kwa ajili ya Allah. Alafu jambo la pili, wa an yakun ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na liwe linaambatana na kuwafikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyofundisha. Akhi almushahid, ndugu yangu unayeshuhudia kipindi chako muhimu min adhkar alqur'aniya, wallahi tusighurike na matendo yetu ambayo tunayoyafanya, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye shida yake sio kwamba ufanye matendo kwa kuvuruga vuruga tu. Qala Allahu ta'ala, Allah anazungumza, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Allah tuambia katika Surati Al-Mulk, ambaye yeye ndio ameumba umauti na akaumba na uhai. Lengo kubwa liyabluwakum ayyukum ahsan amala, nani atakayefanya matendo mazuri zaidi. Na wala Allah hakusema liyabluwakum ayyukum aktharu amala. Huwa matendo mengi huwa hayaangaliwi wingi, matendo hayaangaliwi wingi, isipokuwa matendo yanaangaliwa yanafanywa kwa ajili ya nani, na wewe tendo na ulifanya umenukuu wapi. Kwa hiyo hata kama ni kheri utakuifanya, lazima iangalie, je, kheri hii imeafikiwa na Mtume au kheri hii ina ikhlasi ndani yake? Ikipoteza masharti mawili makubwa hayo, basi ibada hiyo inakuwa ni mardudu ala sahibihi, itarejeshwa kwa yule mwenyewe. Ndugu yangu mshahid, nashuhudia kipindi chako hiki, basi nikombe kwa Allah Mwenyezi Mungu tuishie mwisho wa kipindi chetu, tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.